Kwingineko, maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Pangani, kaunti ya Nairobi, hivi leo walinufaika na kambi ya matibabu bila malipo. Maafisa hao walifanyiwa uchunguzi wa kimatibabu, kupokea huduma za ushauri nasaha na mazungumzo kuhusu afya bora. Joseph Wakhungu ana taarifa kamili.
And I go to the heaven.
Jumamosi asubuhi katika kituo cha polisi cha Pangani.
Na afya njema inaanza na nani?
Ni tukio lisilo la kawaida kuwaona maofisa wa polisi wa kike na wa kiume wakikusanyika kwa mkutano wa aina tofauti, mkutano ambao haukuhusisha utoaji huduma kwa wengine. Hii leo walinufaika kupata huduma za matibabu bila malipo kufuatia ushirikiano wa kituo cha kibinafsi cha afya na shirika la kimataifa la polisi IPO humu nchini.
Police right now, I am under the impression, are going through a lot of hardships. There's a lot of cases you've heard there have been of mental anguish, police officers taking their own lives.
Zaidi ya maafisa 80 walihudhuria kambi hiyo ya matibabu iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la polisi humu nchini, waliotambua mazingira magumu ambayo maafisa wa polisi wanafanya kazi.
We have seen all those situations and we want to assign them, we want to help them in getting all these unnecessary burdens from their head. We want to try and give them a stress-free life over here.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, naibu afisa wa maslahi katika makao makuu ya polisi Askofu William Sifuna alipongeza hatua hiyo na kutoa wito kwa maafisa wa polisi kutunza afya yao ya kiakili.
The well-being of officers is in their hands for them also to take an initiative or going for any consultation whenever they have an issue, because problem shared is half solved.
Wataalamu wa afya waliohudhuria hafla hiyo walitoa ushauri kuhusu ujasiri wa kiakili, mtindo wa maisha na mfumo wa misaada ya kijamii.
Good health begins with you. Lifestyle conditions or diseases are preventable, and if we do the prevention, we'll be able to reduce the costs that normally come alongside the same.
Waandalizi pia walidokeza mipango ya kuandaa kambi sawia na hiyo kwenye vituo vingine vya polisi. Joseph Wakhungu, Dira ya Magwiji.